Wataalamu na viongozi wa dini katika kaunti ya Nandi wametoa wito kwa Wizara ya Afya kaunti hiyo kutilia maanani afya ya akili katika hospitali na zahanati mbalimbali. Viongozi hao wamesema kuwa kuwepo kwa idara maalum ya kushughulikia matatizo hayo kutasaidia kuimarisha huduma na matibabu ya matatizo ya akili, kwani imebainika kuwa baadhi ya vituo vya afya havina wataalamu wa afya ya akili.
Stakeholders in the community, that's the church and that's the county government, that I feel that we need to train more providers in the mental health field that they can diagnose these problems initially before it gets worse, where people have to take down lives. For example, I think to me the church is the most close to the community that they can tell exactly what's going on. For example, I mean, as people go to church, they understand if, for example, there's a family issues, there's divorce, there's separation. The church can address the issue at hand to understand exactly what's going on.
Kama kanisa tuna areas ambazo ni rehabilitation centers ambazo zimewekwa na zinasaidia sana. Tuna moja kule Tinderet ambayo inaitwa Crossroads. Ijapo kwa hii dana ina deal na watu ambao vijana ambao wameshikwa, wamefungwa na hawajafika umri wa kupelekwa jela, baadaye inasaidia kuwapea mafunzo, kuwa train kwa maseremala, kuwa train kuwa welders, na vitu hivyo vimesaidia vijana wapate kuishi maisha mazuri na wajiendeleze kama binadamu wa kawaida katika mambo yao ya kila siku.